Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimepokea kwa masikitiko taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa kesi ya tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Daktari Anna Henga amesema wao wakiwa wadau wa haki za binadamu wameshangazwa na mkanganyiko wa taarifa zinazotolewa na jeshi la polisi tangu tukio hilo lilipoibuliwa Julai 4 mwaka huu.
LHRC tumekuwa tukifuatilia kwa karibu juu ya mwenendo wa tukio hilo, lakini mnamo Jumapili Agosti 18 mwaka 2024 ilisambaa taarifa iliyomnukuu kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma akidai kuwa watuhumiwa wa tukio hilo sio maaskari polisi, kwani askari anaweza kuwa mtu yoyote, hata mgambo, na kuwa watuhumiwa walikuwa ni wahuni tu na wavuta bangi ambao kwa tafsiri ya haraka hawahusiki kabisa na jeshi lolote nchini, kwa mujibu wa maelezo yake. Pamoja na hayo, taarifa hiyo imeendelea pia kusema kuwa binti huyo ni kama alikuwa anajiuza, hali iliyozua taharuki na maswali mengi.
LHRC imesisitiza kuwa tukio alilofanyiwa msichana huyo ni la kinyama, kikatili, kinyume na haki za binadamu na sheria za nchi, na kwamba yeyote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. Kwa takriban wiki 2 kumekuwa na mijadala mikali katika mitandao ya kijamii kuhusu tukio la kikatili alilofanyiwa binti huyo kutoka Dar es Salaam, huku wito ukitolewa wa kutendewa haki. Tayari jeshi la polisi lilijitokeza hadharani kujulisha umma wa Tanzania kwa watuhumiwa wanne kati ya watano wameshatiwa nguvuni na jeshi hilo na kwamba wangefikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024, huku mwathirika wa tukio hilo akihifadhiwa na kupewa msaada wa kisaikolojia na kisheria. Ben Chisele, Mlimani TV, elimu kwanza.